Clement Mzize, Clement Mzize, jina hili sio geni kwenye masikio yako. Unaweza kufika mbinguni umechoka sana kama unafuatilia uvumi wa mshambuliaji wa Yanga Clement Mzize kwenda nje ya nchi. Pengine utasoma mengi kuhusu wachezaji wa ligi kuu ya Tanzania kutakiwa na timu za nje, lakini jina la Clement Mzize limezidi sana. Jana nimesikia kuna timu kutoka Ubelgiji imeweka mezani kiasi cha shilingi bilioni 2.5 za Kitanzania. Kabla ya hapo nimesikia mengi sana na nimesikia mengi zaidi kwamba anatakiwa na Wydad Casablanca huko Uarabuni, Morocco. Unazisoma kule Instagram na ofa hizo hizo unasikia kutoka kwa viongozi wa Yanga kwamba zipo mezani. Binafsi sishangai kama Mzize anatakiwa, ana umri mzuri kabisa katika pasipoti yake, lakini zaidi ya kila kitu ni kwamba dunia kwa sasa ina uhaba wa washambuliaji. Hiki hiki ambacho unakidharau kwa Mzize, elewa kwamba kuna washambuliaji wengi hawana hapa hapa nchini. Jaribu kujipa mfano wa uhaba wa washambuliaji, namna ambavyo Yanga walimpoteza haraka haraka Fiston Kalala Mayele baada ya kuikamata Afrika katika ufungaji. Wameteseka hasa, wameteseka haswa. Waliwahi kumleta mshambuliaji mrefu kutoka Ghana, Bwana Hafiz Konkoni, lakini bado mambo hayakuweza kwenda sawa. Hata Bwana Joseph Guede naye hakuweza. Hata hivyo, inapofikia mchezaji anatakiwa na klabu fulani ambazo zinacheza katika ligi kubwa kuliko yetu, nadhani busara inabidi itumike kwa ajili ya taifa. Labda mchezaji ataenda kupata uzoefu mkubwa zaidi kuliko alivyo sasa. Iliwahi kutokea kwa Mbwana Ali Samatta, Simon Happygod Msuva, na sasa inatokea kwa Novatus Dismas Miroshi. Inaweza pia kutokea kwa Clement Mzize kama akienda kucheza ligi kuu ya Morocco huko Uarabuni au Afrika ya Kusini, ingawa itakuwa vyema zaidi kama akienda ligi ya Ubelgiji kama ilivyosikika. Mwandishi wa stori hii ni Alexi Lubuva, lakini msimuliaji wa stori hii ni Vasco Zulu. Asante sana kwa kunisikiliza. Bye bye.